Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba uhusiano baina ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua umezidi kudorora na mambo si mazuri. Mbona anasema hivi? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kwa kina, ni kuambie sababu ambazo zinafanya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua kutokuwa na uhusiano mwema, ambapo sasa mtazamaji, kwamba siku ya leo ama mapema leo ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki aliweza kuenda na kumpokea yule ambaye ni Rais William Ruto, ambapo Rais William Ruto ameweza kurejea nchini kutokea taifa la Ujerumani. Na jambo la kusikitisha ni kwamba Waziri Kindiki alikuwa kiongozi wa kipekee ambaye alienda kumpokea Rais William Ruto kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, lakini maswali chungu nzima yameweza kuibuka, Wakenya wakijiuliza, je, Gachagua alikuwa wapi? Ambapo serikali ya Kenya Kwanza ilipokuwa inaanzaanza ama kuchukua hatamu zake za uongozi, tulikuwa tunashuhudia kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa anaandamana na Rais William Ruto, na mara nyingi kama Rais William Ruto angerejea nchini kutoka taifa fulani, tulikuwa tunashuhudia kwamba Rigathi Gachagua angeenda kumpokea Rais William Ruto kwenye uwanja wa ndege. Lakini safari hii mambo yameonekana kuwa mabaya zaidi, na ambapo siku ya leo ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alikuwa kiongozi ambaye alienda kumpokea Rais William Ruto kutoka taifa la Ujerumani, ambapo unapoangalia kwenye skrini yako, huyo ni Mheshimiwa Kithure Kindiki akiwa na Rais William Ruto kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Na wengi tu wa Kenya wanajiuliza maswali chungu nzima kwamba kuna mgomo baridi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua ni kama uhusiano wake ama uhusiano wao unaendelea kuwa mbaya zaidi, ambapo siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia kwamba Rais William Ruto kuandamana na Rigathi Gachagua inakuwa vigumu sana, na ambapo ukiangalia hata siku ya leo ni kwamba viongozi hao wote kila mmoja anahudhuria ibada ya kanisa katika kaunti mbalimbali, ambapo yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kuhudhuria ibada yake kule Kirinyaga, na wakati ambapo Rais William Ruto anahudhuria ibada ya kanisa kule maeneo ya Nyeri. Ningependa tukuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Gachagua alikataa kumpokea Rais William Ruto katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, ama unafikiria kwamba si lazima aende kumpokea Rais William Ruto?